Ambayo aliyezungumza Murtaza Mangungu amesema kwamba tangu aingie yeye kwenye madaraka kuiongoza Simba, Simba imeingia robo fainali mara mbili, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini vile vile kombe la shirikisho. Ameweza kuchukua mataji yote ya msimu ambao yeye ameingia madarakani. Hivyo ndio vigezo ambavyo yeye ameviona kwake kwamba tangu aingie madarakani Simba ilikuwa mbali sana kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na shirikisho. Hichi ndio kitu ambacho yeye Mangungu anakisifia. Wewe kwa upande wako huoni hii sababu ya kumfanya Mangungu kumpa kura ya ndio?
Kwanza hivi anavyovizungumza viko nje kabisa ya uwezo wake. Anavyozungumza kwamba yeye alivyokuwepo pale kaifanya Simba kuzuia makombe yote, kaifanya Simba sijui kuzuia sijui kufanya vizuri kimataifa robo finali. Yeye azungumze na wanachama. Unaelewa? Yaani mimi nimsaishe Mangungu kama ajui au kama aelewi yeye yuko pale upande gani. Hii ni maana halisi sisi wanachama wenye akili na upeo ni kuchanganua tumjue Mangungu ni mtu wa design gani. Mangungu hayuko pale kwa ajili ya Simba, yuko pale kwa ajili ya tumbo lake. Na hii inadhihirisha wazi kabisa bila kificho, kwa sababu hajui hata kile kilichokuwepo pale kwenye kile kiti, kakaa pale kama mwenyekiti wa upande gani na anafanya kazi gani, hajui. Kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Mangungu yuko pale kwa ajili ya kuifanya Simba ifike robo finali. Yeye anacheza mpira uwanjani? Anaisaidia nini Simba kuwepo?
Kwenye kuhamasisha labda.
Anahamasisha nini? Ulishamsikia Mangungu siku moja akatoka barabarani kahamasisha watu kwamba jamani tuendee uwanjani au jamani tuchangishe hela kufanya hivi kufanya hivi? Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo jukumu lake yeye, mimi nimsaishe, yeye ni kuzungumza na wanachama. Kwa muda niliokaa mimi miaka 3, sawa, nimewaingiza au nimewasajili wanachama kupata kadi za wanachama, wanachama kadhaa, unaelewa? Na manufaa yake tumeyapata kama klabu ni haya na haya na haya na haya, unaelewa? Kwa muda huu tuliokaa tumeshindwa kuingiza wanachama kwa sababu ya programu 1 2 3 4 5 6. Lakini tulichokifanya kwenye matawi ni 1 2 3 4 5. Yaani Mangungu acheze na matawi, acheze na wanachama wa Simba. Asiingie sehemu ambazo tuna CEO, tuna board members ambao wanashughulikia hayo mambo, kwamba tuna management ambayo ipo kamilifu zaidi, unaelewa, kuliko yeye kujiingiza huko. Kwa hiyo atamtoa CEO. Kwa hiyo CEO akija naye atazungumza nini? CEO akija atazungumza kwamba mimi kwa muda wangu kama CEO niliokaa bwana Babla nimeisaidia Simba kufika huku. Ni yes, sawa, ni mtendaji wa klabu. Yeye ni nani? Yeye ni mtendaji wa klabu. Yeye ni mwenyekiti wa upande wa wanachama wa Simba. Kwa hiyo yeye adili zaidi na wanachama wa Simba. Wanachama wa Simba wanataka nini? Sisi tulimwambia, sawa, tunahitaji wewe uko pale, lakini tunahitaji utoke, njoo kwetu kwenye matawi. Sisi hatuwezi kuja huko. Njoo kwenye matawi, tuambie klabu ina shida gani? Kwa nini hatupati matokeo? Kwa nini kuna shida hivi na hivi? Kwa nini hatumpati mchezaji fulani? Kwa nini? Hivi ndio vitu vya kuja kuzungumza na sisi huku. Unaelewa? Sisi wanachama wa Simba sasa hivi tumekosa sehemu ya kupata chakula kutoka ndani ya klabu yetu, yani kupata yale maneno fasihi kutoka, yani kupata maneno halisi kutoka kwenye klabu yetu.
Ni kama vile mmetengwa.
Tumetengwa. Unaelewa? Na yale yanayozungumza kwamba klabu inaenda kuwa ya mtu mmoja ni hii ambayo inaonekana, kwa sababu hata mwenyekiti aliyokuwepo hana nguvu kama matawi na wanachama, Hutaki kuwasikiliza, hutaki kukaa nao vikao, hutaki kuzungumza nao, unangoja kwenye kampeni ndio uje uzungumze vitu kama hivi, tunakuelewa nini? Na ndio maana sisi kama watu waelewa, mimi kama NYAMI Simba namuona Mangungu yuko nje, hawezi.
Na anakuja kusema kwamba gari la Simba ilikuwa bovu, lakini mwisho wa siku baada ya kuonekana bovu watu wakaamua bora waliuze lile basi. Kulikuwa na mantiki yoyote kuja kuzungumza hilo?
Hivi ni vitu Mangungu ilibidi azungumze before, yani azungumze kabla ya kampeni. Sawa? Na ilikuwa anaweza akavizungumza kwa press, anaweza akazungumza hata kwa kutype tu kwenye mtandao wake wa Instagram au Facebook, anaweza akazungumza kuja kwenye matawi yetu. Unaelewa? Kwamba jamani, Simba kuna shida kwamba basi lilikuwa lina tatizo, kwa hiyo tumekaa kama bodi kama nini, tumeamua basi liuzwe ili tuweze kutengeneza gharama tupate basi lingine kuliko kuwa nalo lile la zamani. Okay, sawa. Lakini anakuja kuzungumza leo kwenye kampeni ili sisi wanachama tukechi nini, yani tushike kitu gani? Kwamba tumuone yeye ni mtu mzuri zaidi, tumuone yeye ni mtu wa maana, waliokuwepo pale hawana maana, kwa sababu waliokuwepo mpaka sasa hivi hawajatuambia. Unaelewa? Hawajatuambia kama basi limeuzwa, kama basi liko wapi, lakini tunatoka tunapata kauli moja kutoka kwa afisa habari kwamba basi liko gereji Vingunguti. Unaelewa?
Na sisi tunajua hapo kutokana na maneno mengi yaliyozungumzwa kwamba yule African Carrier kazuia basi kutokana kwamba anahitaji udhamini wake nembo ikae kwenye jezi. Sawa? Hayo ni maneno ambayo alikuwa anazunguka, lakini baada ya hapo akaja akajibu afisa habari kwamba basi lipo gereji linafanywa marekebisho, baada ya hapo basi litarudi. Lakini yeye leo mwenyekiti anatoka na kusema kwamba basi limeuzwa. Ndio maana nakwambia ni mtu ambaye anahangaika, hajui hata kilichomweka pale ni kipi. Unaelewa? Mimi nasemaga kila siku, unajua watu watashangaa kwamba kwa nini NYAMI Simba anazungumza hivi, mbona anajiamini, sijui nini. Wazungu wana kauli moja wanasema the size is not everything. Unaelewa? Kwamba ukubwa wa kitu au muonekano fulani usikufanye kwamba kuamini kwamba kiko sahihi zaidi. Unaelewa? Kwamba wasimuone Mangungu kwa jinsi alivyo, labda mtu mkubwa, ana elimu, ana nini, atakuwa sahihi kwenye utawala na uongozi. No, sio kweli. Hawezi. Hawezi kabisa kwenye uongozi. Kwa sababu gani nasema hawezi? Simba ina pande mbili. Ina upande wa bodi ambao ni mwekezaji, ina upande wa bodi ambao ni wanachama na mashabiki wake. Sawa eh? Ambao huo upande tuna mwenyekiti upande wa bodi ambaye anashika bodi yote memba ambaye ni Try Again. Sawa? Tuna mwenyekiti upande wa Simba ambaye anawashika wanachama na wapenzi wote wa Simba ambaye ni Mzee Mangungu. Yeye ndio mtu wa kutulisha sisi. Board members kazi yake ni kutengeneza vitu vyenye mantiki. Unaelewa? Ambavyo hivyo vitu board members wanakaa kama hiyo mipango labda wameuza basi, mpango wa kusajili wachezaji, mpango wa uwanja, kujenga, sijui mpango, kuna vitu vile vya klabu vile muhimu. Lakini kuna baadhi ya sisi ambao wanachama na mashabiki ambao tuliokuwepo tunataka tupate taarifa iliyokuwa sahihi ndani ya klabu yetu. Unaelewa? Tuna afisa habari. Afisa habari hawezi kuja kuzungumza kitu ambacho kilichokuwa nusu. Unaelewa? Lazima atakuja kuzungumza kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Ataambiwa na upande wa board members, ataambiwa na CEO, ataambiwa na nani. Hawezi kuzungumza kitu ambacho yeye hakijui. Unaelewa? Lakini Mangungu ni mtu ambaye anakuja kwa wanachama. Unaelewa? Wanachama wa Simba. Jamani basi la Simba limeuzwa kutokana na 1 2 3. Hata maneno tunapoyasikia kwenye maredio, kwenye mitandao ya kijamii huku na huku, lakini sisi tunajua kwamba basi limeuzwa kwa 1 2 3. Unaelewa? Simple. Yaani haihitaji mambo mengi. Unaelewa? Tumemkosa Manzoki kwa sababu 1 2 3. Simple. Unaelewa? Tumemkosa Adebayo 1 2 3. Simple. Unaelewa? Lakini leo hii anakuja kusema kwamba basi la Simba limeuzwa ila yeye anajitoa. Basi limeuzwa yeye anajitoa. Unaelewa? Oh, mimi sijui si usiki sijui nini, lakini basi limeuza, mimi sijauzwa, lakini nawajua watu wengi sana wamejimilikisha mali za Simba, wamejimilikisha vitu vya Simba, lakini mimi sio kawaida yangu, sijaumbwa hivyo, siwezi kuongea. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye hana falsafa au hana njia sahihi ya kampeni, hajui nini azungumze kwenye kampeni. Unaelewa? Hajui kitu gani sasa hivi muda wa kampeni azungumze na kuwa convince wana Simba kwenda kumpigia kula. Unaelewa? Eh? Hajui kwa sababu yuko pale, hajui hata yuko pale kwa kazi gani. Hajui hata yuko pale kwa shughuli gani.
Hapo hapo hajui labda.